Mwanzo 1, Mwanzo 1:1 mpaka 3 mpaka 4. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Sema nchi. Sema nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa, sema ukiwa. Tena utupu, sema utupu. Na giza lilikuwa juu ya vilindi vya maji. Roho wa Mungu akatulia juu ya uso wa maji. Alafu Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaona nuru ya kuwa ni njema, akatenga nuru na nini? Nuru na giza. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina. Ile neno nchi maana yake ni sehemu iliyokuwa tupu iliyojazwa vitu. Ni sehemu iliyokuwa haina kitu ikajazwa vitu. Kwa hiyo ukisikia nchi ilivyojaa, ukisikia nchi ni vitu, si tu ardhi. Ardhi bila vitu inakuwa utupu, ukiwa. Sema amina. Sema amina. Kwa hiyo ukisikia Mungu anasema nitakupa nchi, maana yake kuna vitu. Ukisema utakula mema ya nchi, maana yake kuna vitu. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Sasa nguvu ya kuondoa giza na utupu ni nuru. Roho ambayo Mungu amemtuma ndani yetu ni roho iliyokuwa ndani ya Yesu. Yesu aliitwa nuru ya ulimwengu. Nuru Yesu anang'aa gizani. Nuru Yesu ni uzima wa watu. Sema amina kwa jina la Yesu. Ikiwa umempokea Yesu, huwezi kubaki giza, maana una nuru. Sema amina. Yesu ni nani? Yesu ni nuru. Kama Yesu ni nuru, maana yake ni uzima. Kama ni uzima na una Yesu, maana yake una nuru. Kama una nuru, maana yake una uzima. Kama una uzima, maana yake vitu unavyofanya lazima viwe vizima na viwe hai. Sema amina kwa jina la Yesu. Kama kuna vitu vinakufa ndani yako, huo una uhakika kuna giza limekushika. Na leo hilo giza liondoke kwa jina la Yesu. Nasema giza liondoke katika jina la Yesu. Huo nuru katika jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ikiwa nuru imetumwa ulimwenguni na nuru imekuja, nasi tumepokea hiyo nuru, haitupasi kwenda gizani. Tuna roho wa nuru anaitwa Yesu Kristo. Roho aliyoko ndani yetu ni nuru kamili katika maisha ya kila mmoja aliyokoka. Haleluya. Kama wewe ni nuru na uko nuruni, huwezi kukaa gizani, na utatembea ukiwa na uhakika na utafanya ukiwa na uhakika unachofanya, kwa sababu mwenye kufanya nuruni huwa na uhakika na anachofanya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nini maana ya giza? Hebu tuende tuangalie mambo kidogo kidogo. Giza ni nini? Giza ni kutokuwa na nuru, namba moja. Namba mbili, giza ni kutojua unalofanya. Giza ni kutojua unalofanya. Sema amina. Namba moja, giza ni kutokuwa na nuru ndani yako. Kwa hiyo ambaye hajaokoka ni giza. Sema amina. Sema amina. Ikiwa una nuru ndani, wewe una hakika mawazo yako ni giza, wewe una hakika ya kwamba kazi zako ziko gizani. Sema amina. Lakini namba mbili, giza ni kutojua unalofanya. Ukimuuliza mtoto unataka kuwa nani, akakwambia sijui, yuko gizani, hata kama anaenda shule. Sema amina. Ukisema natafuta kazi, nitakuuliza unataka kazi gani? Ukiniambia kazi yoyote.